Haleluya. Basi ndugu zangu, ninakwenda kualika uwepo wa Mwenyezi Mungu mahala hapa, ili mradi nikapate kusema na wewe kuhusu injili ile ambayo Mungu ametutuma tukapate kuwapatia. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, tunakuinua kwa wema wako na ukuu wako. Hakuna Mungu mwingine ila wewe, muumbaye mbingu pamoja na nchi. Umetengeneza wanyama pamoja na wanadamu, ukatengeneza miti pamoja na ardhi. Tunakuinua juu kwa maana hakuna Mungu mwingine ila wewe. Tazama watoto wako tumefika mahala hapa kwa ajili ya kusema na watoto wako. Tunaomba kibali mbele zako. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, ukatusaidie tukanene katika yale ambayo natamani tukaseme na watoto wako. Ukanitumie sawa sawa na watoto wako ambavyo wanapaswa kusikia. Mwenyezi Mungu, ninazidi kuomba nguvu zote za giza, iwe ni uchawi, iwe ni uganga, iwe ni mapepo, iwe ni majini, yote nayazimishwe sasa na kuondolewa katika mazingira haya. Ninaomba nuru yako Mwenyezi Mungu katika Yesu Kristo ikatamalake katika mazingira haya. Ninaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu mpendwa, sitachukua muda mwingi sana. Nitachukua muda mfupi tu kuweza kusema na wewe kuhusu ile injili ambayo Yesu ametutuma tukapata kuihubiri mahala hapa. Ndugu yangu mpendwa, zamani za kale Mungu alipata kumuumba baba yetu wa kwanza, anaitwa Adam. Adam alikuwa ni mwanaume mchapakazi, mtu ambaye ni ampendezwa wa Mungu. Lakini Mungu akaona si jambo la heri Adam akae peke yake, akamtengenezea Hawa ambaye alikuwa ni mke wake. Tunapata kuona jinsi gani shetani asivyokuwa na upendo juu yetu. Alichokifanya shetani akamfuata Hawa, mke wa baba yetu wa kwanza. Na hapa tunapata kuona udhaifu wa wamama wetu, dada zetu na ndugu zetu, tuseme wanawake. Shetani akaonyesha akasema, ona, ona tunda hili linaonekana kuwa ni tamu, kila wala hautokufa, wewe kula tu. Kama vile fataki, ama kama vile mtu anavyomfuata mke wa mtu na kumwonyesha pesa, kama vile anavyomfuata mke wa mtu na kumwonyesha gari ya kwamba njoo bwana nitakubeba, kama vile mama yetu ya kwanza alivyolagaiwa kwa lile tunda aweze kula, ndivyo mama zetu leo hii wako wepesi katika kupokea uongo. Si kawaida, si ajabu leo hii kuwa hivyo. Lakini tazama udhaifu wa wanaume ulivyo. Mwanaume huyu ambaye alipewa agizo moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, wewe usile hili tunda utakufa. Mwenyezi Mungu akamwangalia mke wake akamwona, wow, a beautiful woman. Akamletea lile tunda pale ambalo aliambiwa kabisa usile, akaletewa lile tunda. Baba akacheka cheka tu pale. Wewe. Adam akalipokea lile tunda akala. Na matokeo yake akula lile tunda, Mungu akatamka maneno haya: katika mavumbi umetoka na katika mavumbi utarudi. Ndugu yangu mpendwa, kwa neno hilo ya kwamba katika mavumbi ulitoka, katika mavumbi utarudi, maana yake ni hii: ipo siku kwa ndugu yangu Mkristo anayesikia, mfano nijichukulie mimi mwenyewe, nitakufa, nitavalishwa suti yangu, nitakaa kwenye jeneza, watu watazunguka, watalia, oh, huyu mpendwa alikuwa anazunguka na ubiri Injili, huyu alikuwa anazunguka anawaambia watu kuhusu neno la Mungu. Kwa ndugu yangu Muislamu, siku ile Mungu akichukua pumzi yako, tutakufunga katika sanda. Na baada ya kukufunga katika sanda, tutalia, tutakula ubwabwa siku ile, tutahuzunika. Na baada ya hapo, ndugu yangu Mkristo pamoja na Muislamu watachimbiwa lile shimo, wote watafukiwa chini. Ndugu yangu, Biblia ninayosoma inasema baada ya kifo ni hukumu. Siku tutakapokufa ndiyo siku tunasimama mbele za Mwenyezi Mungu na kuhukumiwa katika matendo yetu. Kuna mahali Mungu amepatengeneza panaitwa mbinguni. Mahala pale ni sehemu yenye amani, yenye furaha, yenye shangwe, ambao mtu yeyote anaingia kule ni furaha, anaruka, anacheza na kumsifu Mwenyezi Mungu. Hakuna kulia kule, hakuna madeni kule, hakuna kutukanana kule, hamna kugombaniana biashara, hakuna sio habari za kusema mama mwenye nyumba ananisumbua na kodi. Hakuna hicho kitu mbinguni, hakuna. Lakini kuna aina ya watu waingiao mbinguni. Aina hiyo ya watu ni watu wasiokuwa na dhambi. Kitu kimoja tu Mungu asichopendezwa nacho katika wanadamu ni dhambi. Ni mshuhuda.
Nilikuwa ninakwenda kwa waganga, nimeshapasua sana nazi, nimeshapasua sana mayai, nimeshapigwa chale mwili mzima, nimekunywa makombe, nimeweza kufukiza udi, nimefanya vitu vingi, nimetoa kafara, nimefanya vitu vingi ndugu zangu. Lakini nilifanya hivyo vitu wakati sijui, sitambui yaliyo mapenzi ya Mungu. Nilikuwa naona tu ninaishi tu. Nilikuwa ninatafuta mali. Ijapokuwa Mungu alikwisha kunibariki kwa fedha, alikwisha kunibariki kwa biashara, alikwisha kunibariki kwa kazi ambayo inaniingizia hela nzuri, lakini nilikuwa siriziki. Nataka fedha izidi kuongezeka. Yaweza kuwa huko mahala hapa nao unasikia sauti hii. Unamiliki ilizi, unamiliki kimzizi, ulienda kugongwa chale, kabla hujaondoka nyumbani unaambiwa ogea dawa hii. Kabla hujaweza kuondoka na katika ofisi yako chukua udi washa. Nena madhumuni uongeze wateja katika biashara yako. Ninakusihi katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliye mbinguni, kama hicho kitu una uwezo kukihamisha, kihamishe. Utakuja kuhukumiwa kwa huo uchawi. Utakuja kuhukumiwa kwa huo uchawi. Wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mtu ambaye unaamini kwamba Mungu yupo, unapaswa kumwomba yule ambaye amekuamsha asubuhi. Mungu kakuamsha asubuhi, lakini unaona kwamba hana uwezo wa kuleta wateja kwenye biashara yako. Hana uwezo wa kusababisha watu wapande labda pikipiki yako, au hana uwezo kuja kusababisha wateja waje katika duka lako. Umeona ni heri uende kwa yule mganga, ukaenda kumwambia, bwana, mimi mganga ninatamani nifanikiwe, ninatamani niwe na maisha mazuri. Mganga akasema okay, ngoja kwanza nipandishe. Nimeenda kwa waganga wengi wengi kwanza. Tunachukua zetu udi tunawasha pap. Anafaa zake ananili mio, nimezunguka kwa wengi sana, nimeshafanya wengi sana. Anafaa zake kitambaa pale, anafukiza udi pale, mara ghafla anapandisha. Mwanangu nataka nini? Nakusihi katika upendo Mwenyezi Mungu, kama una kitu chochote ulichokipokea kwao, nakusihi kiondoe kwenye biashara yako. Kama ni kukutupa wewe kitupe, kama ni kukuchoma moto wewe choma moto. Usishiriki hicho kitu. Ndugu zangu, wengine wanaona ya kwamba ni kitu cha kawaida sana kwa mwanaume kuweza kumiliki wanawake wengi wengi. Najua nitakuwa ninagusa sehemu nyingine kwa sababu kuna ndugu zangu Waislamu tunasema ni halali kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Sijaja katika kuleta fujo, nimekuja kuzungumza katika ile injili ambayo mimi nilipewa katika Biblia. Yesu Kristo alitamka jambo moja. Watu wakamfuata wakamwambia, Yesu, je, ni halali kumwacha mwanamke kwa kila sababu? Yesu akamwambia, je, Musa aliwaambia nini? Wakamwambia, Musa alituambia tuna uwezo, kama simtaki mwanamke ninamwandikia talaka, ninampiga talaka, anaondoka. Lakini Yesu akasema, tangia mwanzo haikuwa hivyo. Alichokiunganisha Mungu asikitenganishe mwanadamu. Na hivyo mtu atakayemwacha mke wake isipokuwa kwa habari ya uasherati. Ndugu yangu, Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo anasema hizo ndio nyimbo za kidunia tunazozizungumzia. Kama unazo hizo kwenye simu yako futa. Ndugu yangu, ninakusihi. Yesu Kristo akasema mtu yeyote atakayemwacha mwanamke katika kila sababu, asipomkamata katika tendo la uasherati, akamwacha yule mke, ndugu yangu, Yesu anasema unafanyika kuwa mzinzi. Ili umwache mke wako ni lazima umkamate katika tendo la uasherati. Lazima umkute katika tendo yupo na mwanaume mwingine. Ili wewe mwanamke unaisikia sauti hii uweze kumwacha huyo mume wako, ni lazima umkamate na mwanamke mwingine. Ndiyo njia yako halali ya wewe kumwacha yule mwanamke ama mwanaume. Ndugu yangu, ninakusihi katika upendo wa Mungu. Ninazungumza kile nilichofundishwa katika Biblia. Inasema ya kwamba kama unamiliki zaidi ya mke mmoja, unapaswa kumrudia yule mke wako wa kwanza. Wale wengine wote mbele za Mungu hawatambulikani. Ndivyo asemavyo Yesu Kristo. Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 27 kushuka chini. Ndugu zangu wapendwa, tunahamasisha upendo wa Mwenyezi Mungu, tumtafute na tumjue yeye. Nimalizie katika kusema jambo moja.
Ndugu zangu, nilisema mwanzoni Mungu hapendezwi na dhambi. Ili mradi mwanadamu asafishe dhambi zake, Mungu alimtengenezea njia. Mwanzo Mungu aliweza kutengeneza msingi. Msingi wa kwanza kabisa ulifanyika kwenye kitabu cha Torati kwa ndugu zangu Waislamu. Lakini msingi ule kwenye kitabu cha Biblia ni mambo ya Walawi, lakini ndugu zangu tunaita Torati. Kwa nini ninasema hivi? Ni kwa sababu ndugu zangu, si kana kwamba ni katika kujigamba, ila nimezunguka misikiti kadha wa kadha, nimezungumza na mashehe, kwa hiyo ninafahamu baadhi ya vitu. Ndugu yangu, katika kile kitabu cha Torati Musa aliambiwa mtu ili apate kusafisha mavazi yake asiwe na dhambi mbele za uwepo wake, yampasayo kufanya ni kutoa sadaka ya dhambi. Sadaka hiyo ni njiwa, kondoo, mbuzi ama ng'ombe, inategemea na hadhi ya mtu husika. Lakini Mungu akaona ule msingi, akaona ile njia kuwa ni nzito, akaona ni ngumu mno kwetu, ya kwamba leo tulipaswa kutoa sadaka, kesho tutoe sadaka, kesho kutwa tutoe sadaka, mitondogoo tunatoa sadaka, mwaka wa 10 yani kila siku ni kutoa sadaka. Mungu akasema da, ili jambo ni zito mno kwetu. Akaona atusaidie. Kwenye Biblia kile kitabu kinachoitwa Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 16, Mungu akaturahisishia kabisa, akasema namna hii: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ufafanuzi wake Kiswahili fasaha kwa sisi: Mungu alimtoa Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili mradi tutakapomwamini tukapata kuipokea sadaka ya dhambi. Ndugu zangu, najua kwa sababu nimepakana na msikiti hapa, kuna swali moja ambalo niliwafuata washehe ambao wanashindwa kunijibu. Katika Qur'ani sura ile ya 19 mstari ule wa 33 na 34, neno la Mungu linasema katika ile Qur'ani, ibarikiwe siku ile niliyozaliwa, siku ile nitakapokufa. Ibarikiwe siku ile niliyozaliwa na siku ile nitakapokufa. Ya mbeleni nimesahau, lakini nimenukuu hicho kipengele tu kwa sababu ndicho kipengele kikuu ambacho ninashindwa kupata majibu. Ndugu zangu, wanasema ya kwamba Yesu Kristo hakufa. Sasa kama Yesu Kristo hakufa, hiyo nukuu imetoka wapi? Je, atakapokuja angani kama Qur'ani inavyosema kwamba atakuja Isa bin Mariam, je, ndipo atakapokuja kufa ama atakufa wakati gani? Ndugu zangu, Biblia inaniambia mimi hamna mtu anayekwenda mbinguni pasipo kufa. Lazima ufe kwanza. Tunamjua Eliya alichukuliwa na kupelekwa mbinguni pasipo kufa, lakini tunasema kwamba hakufa. Mungu aliubadilisha ule mwili wake akauua, akaupandisha juu. Mungu sio muongo, akisema kitu na kimekuwa hivyo hivyo. Ndugu yangu, ninakusihi ukapate kuamini na kupokea kwamba Mungu alimtoa Yesu Kristo kwa sadaka ya dhambi kwa ajili yako. Ikiwa ndugu yangu unanisikia mahala hapa nao unapata mashaka ya kwamba huyu kijana anachokizungumza, mbona mimi niliambiwa kwamba Simoni aliweza kuchukua msalaba wake akaweza kufika katika wapi? Katika pale ambapo anasema ni wapi? Goligota pale aliposulubiwa. Ndugu yangu ninakusihi, moja, chukua huo mstari leo, fika hekaluni, fika pale msikitini, nenda kamuulize shehe, shehe, naomba unisomee sura ya 19 kwenye kitabu hichi cha Qur'ani mstari wa 33 na 34, naomba unipe ufafanuzi zaidi. Atakapotamka kile kitamko cha kufa, naomba muulize tu atakufa siku gani? Yule Isa bin Maryam atafariki siku gani? Ndugu yangu, nimekuja kukutangazia kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, na hiari ya mtu mwenyewe kuamua kuipokea sadaka ambayo Mungu alitoa kwa ajili yake ama la. Uamuzi wa kidini si wa kumlazimisha mtu juu ya kitu, ni kumpatia mtu hiari ya kufanya yeye mwenyewe maamuzi, aidha aende mbinguni ama asiende mbinguni. Ndugu yangu mpendwa, ikiwa umesikia ujumbe huu na wewe umeguswa, nao unaona una haja ya kubadilika, nao unaona una haja ya kubadilisha mwenendo wako, ninakusihi leo hii ukapate kufuatisha sala hii pamoja na mimi. Kama umeguswa na uko tayari kufanya mabadilisho na kuweza kupokea sadaka ya dhambi Mungu aliyoitoa kwa ajili yako, fuatisha maneno haya tu pamoja na mimi. Inamisha kichwa chako chini. Unaweza ukasema kimoyomoyo Kama una hofu ya kwamba ndugu zako atakubeza, ama unaweza ukasema kwa sauti, kwa ujasiri, ukijua kwamba unachokifanya ni kitu gani. Fuatisha maneno haya. Sema: Yesu Kristo, sikujua ya kwamba ulikufa kwa ajili yangu. Leo hii nimesikia neno lako kwa kupitia mtumishi wako, na mimi leo ninaamini ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Futa makosa yangu katika kufa kwake Yesu Kristo. Mungu wangu, kwa akili zangu sitoweza, kwa mawazo yangu sitoweza, kwa akili zangu na uelewa wangu sitoweza. Ninaomba unisaidie, naomba uniongoze katika kweli, na mimi natamani niingie mbinguni. Ninaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, kama umefuatisha sala hiyo, ninakupongeza, hongera sana. Lakini kama ndugu yangu bado naona mashaka, mimi nakusihi kaa pembeni, ama utakapofika nyumbani piga magoti yako, sema: Mwenyezi Mungu, wewe uliyeumba mbingu, nchi, wewe uliyetengeneza wanyama, ulionisababisha niamke, ninaomba uniambie ukweli. Je, nimfuate huyu Yesu Kristo, nimwamini ya kwamba alikufa kwa ajili yangu au la? Kama kweli una kiu ya kufahamu ukweli, Mungu atasema na wewe.